Muona mbele yako ni jirani wa Mama Samueli ama dada Happiness aliyepotelewa na watoto wawili, mtoto wa miaka 3 na mwingine wa miaka 15 ambaye ni wa rafiki yake. Jirani, unaitwa nani na unaifahamu vipi hii familia kwa ufupi?
Mimi naitwa Kamar, ni mpangaji mwenzangu ndo amepotelewa na mtoto.
Unawafahamu vipi yeye na mume wake? Manake anasema ndoa yake ni changa, lakini tayari mwanaume amepiga tukio kubwa kama hilo.
Kiukweli mimi siwafahamu sana kwa sababu mimi hapa nimehamia Ramadhani ya 4 ndo nimehamia hapa. Na wenyewe kwenye hiyo Ramadhani ndo alikuwa amefunga ndoa anavyosema yeye, lakini yenyewe sikujua ni Ramadhani ya ngapi. Kwa hiyo kwa kifupi sikuwahi kumzoea huyu dada wala mume wake, lakini nawaona. Muona mume wake akiwa anamsaidia saidia kazi, mwanamke anatoka saa 9 usiku anaenda anarudi mchana hivyo, yani ndo nawaona. Lakini mtoto wake anacheza na mtoto wangu. Mimi mtoto wangu ana miaka 4, wa kwake ana miaka 3. Na huyu binti anayekaa naye mtoto wa rafiki yake alikuwa sana karibu na mimi, maana sometimes nikiwa nataka kumtuma namtuma yeye, ni huyu binti. Ana utoto bado, anapenda kucheza game, vitu vya watoto. Kwa hiyo nikiwa anaenda kununua vitu vya watoto namletea hapo, akawa wanacheza hivyo. Nikawa namuona kama binti ana uongo uongo. Yaani vitu vingi ambavyo mama yake akipiga story, kesho yule mama anasema ule baba anamuuliza. Nikamwambia muangalie huyu binti wako, kwa sababu mara nyingi ukiwa unaondoka asubuhi, huo mtoto anashinda ndani na baba. Mimi namuita atoke nje, yule baba anachukia. Yaani inakuwa kama kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo mimi nikawa na huo wasiwasi kwamba kwa nini? Maana huyu dada ana chumba kimoja, binti analaga kwa mama mwenye nyumba. Huyu dada akishaondoka saa 9, yule binti anaamka ile saa 1 anakuja kugonga mlango kwa ajili ya kumwandaa mtoto. Mtoto analala na mama yake. Kwa hiyo mama akiamka asubuhi anamwacha kale katoto ka kiume na huyo baba. Kwa hiyo anakuja kugonga mlango, akishamwandaa mtoto anamchukua pamoja na mtoto wangu anawapeleka shule. Akirudi anapotelea ndani sasa. Kwa hiyo nafanya kumuita. Kwa hiyo wewe unakaaje ndani na babako? Babako yuko wapi? Amelala. Sasa inakuwaje babako amelala na wewe unakaa ndani? Kwa hiyo unakaa ndani, niko na andaa sijui na tunakunywa chai. Kwa nini mnywe chai yote? Mbona mamako akiwepo unakunywa chai nje? Nikawa sana namwambia hivi, usifanye hivyo, maisha ni ya ajabu, wanaume ni wa ajabu, wewe ni mtoto mdogo, anaweza akubake, kuna maradhi. Yaani ukituona sisi hapa tupo tu, lakini unaweza kukuta tuna maradhi. Yaani hawa wanaume zetu usipende kuwa nao karibu, sio watu wazuri hivyo yani. Lakini nikawa nahisi kama akawa anamwambia yule baba, maana yule baba ghafla alitokea kunichukia sana. Yaani hata nikiwa nafua naroweka nguo labda kwenye mabeseni yake, yani mabeseni ya mke wake. Akija akikuta anamwaga nguo zangu chini, anachukua beseni. Akimkuta yule binti ananisaidia kuanika nguo, anamkataza. Akikuta kamba mke wake kazifunga hizi kamba, kafunga mke wake ndo amezifunga. Akikuta nguo za mtu yeyote juu ya kamba au za kwangu, anazikusanya anazitoa au anazikusanya mahali pamoja. Yaani nikaona kama ana chuki. Lakini baadaye mimi nikawa nahisi yule mtoto vitu unavyomwambia anaenda kumwambia. Wakati huo mimi sina mazoea na huyu dada, kwa hiyo siwezi kukaa naye chini kumwambia chochote. Lakini siku ya siku tukaanza kuongea na huyu dada, tunasalimiana hivyo yani ana shida na kutumia simu, nampa simu yangu, anaye ndugu yake yuko huko Mombasa, wanawasiliana hivyo yani. Siku moja yule msichana nikawa nimemtuma, nimemwambia nenda kaniletee mboga nipike haraka ukawachukua watoto shule. We usipike. Nikamwambia babako yupo? Akaniambia yupo. Mmekula nini? Akasema nimetuma vitumbua. Akati huyu baba mama akiwepo nyumbani, yeye saa 4 alishaondoka. Anasema anaenda kutafuta hela. Lakini mama akiwa hayupo, ule muda wa karibia mama anarudi, ndio yule baba naye huwa ndo anaondoka. Maana mimi sina kazi yote, nakaaga tu nyumbani, nimekaa nyumbani. Basi siku hiyo amekuja, nikamuita kule ndani, nikamwambia hivi, chukua mboga na ugali ukamlishe mtoto. Akasema tushamlisha. Toka nimemlisha nini bwana, sijaona mmewasha moto, maana mama yake gesi ilikuwa imeisha. Mbona sijaona umewasha mkaa? Tumemlisha kiporo, tumekipasha. Mmepasha kwenye nini? Baadaye nikamuuliza hivi, au mna vitu vya kupashia? Hapana. Nikagundua kwamba wamempa mtoto kiporo cha baridi. Nikamwambia hivi, mimi nataka niende Mbezi mara moja, naenda saluni, utaniangalizia mtoto wangu. Akaniambia mama Opa, labda niende naye beach. Nikamwambia beach?
Unaenda na nani? Naenda na baba. Wakati huo ugomvi wao nilikuwa nausikia kwa mke wake, yani kwa huyu mama alopotelewa na mtoto. Alikaa anamwambia mama mwenye nyumba, huyu baba amtaki mtoto, ananiambia mimi nimuondoe mtoto, saa nyingine hataki mtoto alale mchana. Anasema mtoto akilala mchana usiku wenyewe atashindwa kufanya mambo yao. Yaani mtoto akilala mchana atachelewa kulala jioni, ile usiku atachelewa kulala. Wenyewe atashindwa kujigijigi. Kwa hiyo yani baba akawa hivyo anamhadisia. Sasa mimi nasema baba ni wa aina gani? Anakataa mtoto. Mtoto asilale mchana ili usiku asichelewe. Kwamba huyu baba yani yeye ni mapenzi tu kayaeka, yani hana kitu, yani hana mapenzi na watoto, yeye anataka tu hivyo. Nikawa naulizia ni kabila gani, nikaambiwa ni Mluguru. Nikasema watu wa Kiswahili wanapenda sana hayo mambo. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kweli amtaki. Kila siku namsikia dada analalamika, anamfuata mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba ni mtu mzima kidogo. Anamshauri tu vizuri, nikwambie kitu, usifanye huyu baba amenidanganya mimi, sijui anafanya kazi, sijui yuko IT, kumbe ni muongo, mara hana kazi yoyote, ananidanganya hivi na hivi, mimi niliuza simu yangu, kanidanganya nimebadilisha dini, nimefunga ndoa, nilikuwa Mkristo hivyo. Baada ya hapo nikaja kumuona kama huyu baba ni muongo, maana sometimes anatoka nje mara anadeki, mara anafua, mara ana nini. Yaani vitu fulani ambavyo mwanaume ambaye anayejitambua mwenye akili zake timamu, tuseme mimi najisemea, wanaume wa Arusha huko wa Moshi hawezi kufanya huo upumbavu. Sijui amefua, amechukua sijui ndoo ameosha, sijui ameanika nguo, ni anikungutia nguo hivi, amenivalia msuli, haoni aibu. Nikasema huyu baba ana kitabia, ana kitu fulani anakificha kwa mke wake. Hawezi tu kuamka asubuhi mke yuko ndani amelala eti amfanyie kila kitu. Kuna mapenzi lakini ya kwake mapenzi yamezidi. Basi siku hiyo yule msichana alivyoniambia anaenda beach, nikamwambia hutaenda beach, labda kama sio mimi. Kabla kuniambia kwenda beach, nimetandika mkeka nje nimekaa. Yule binti alikuwa amevaa suruali nyeusi ndo ameamka nayo hiyo asubuhi. Kaingia ndani na hiyo suruali, ametoka amepeleka mtoto, amerudi. Ghafla msichana akawa amepotelea humu ndani. Kamuita Vai, Vai. Yule baba akasema anakula. Yule baba ndo alinijibu. Nikamwambia sawa. Vai alivyotoka nikamwambia hivi, unafanyaje humo ndani na baba? Mimi baba amelala. Unafanya mimi nakula? Nikamwambia amelala na kati ndo amenijibu. Akasema amelala. Nikamwambia haya njoo. Akaniambia haya. Mimi nikasikia mlango umevutwa, yani kwa nguvu kama umefungwa. Wakaufunga huo mlango. Nikakaa zangu hapo nikasema siwezi kufuatilia maisha ya watu sana, siwajui sana. Kwa hiyo siwezi kujua. Baadaye yule msichana akafungua mlango akatupa suruali. Mimi nikawa nimesimama pale, nimejizuia na pazia. Yaani kwanza kitu ambacho kilikuwa kinawafuatilia, naona kama vitu sio sawa. Yule msichana alikuwa akikaa, akiingia ndani, akitoka yuko sawa. Yaani kama ana huzuni, kama yani nikawa namfuatilia naona kama kuna kitu kinaendelea. Baadaye nikaja nikamuuliza huyo dada, msichana wako ameshawahi kuvunja ungo? Kaniambia bado. Hajui mwanaume? Hapana. Nikamwambia huyu za mwisho sasa, hizo ndo saa za mwisho. Nikamwambia huyu baba atakuwa anamfanyia mtoto vitu vibaya. Aidha ndo anaanza kumfundisha au anamfanyia. Akasema usiniambie hivyo, najisi simtaki. Yaani leo ndo ataondoka. Yaani kila akimfanyia ataondoka yule baba akija. Msamaha na uomba wewe mwenyewe huwezi kumnini. Yule msichana akatupa suruali. Alafu akakaa kama dakika 10 akatoka na kanga na chupi. Nikaingia ndani alafu nikamuita Vai, nikafunga mlango. Nikamwambia Vai, imekuwaje ukatupa suruali nje ukavaa chupi na kanga? Babako yuko wapi? Amelala. Yaani Kiswahili chake ni amelala. Na ulivuaje? Kana uongo, kanaongea sana, yani kanaongea sana. Nikasema kangekuwa nikazaramu kanini ningesema anaongea kwa sababu ya hiyo nini, lakini ngoja inaweza kuwa nimfuatilie zaidi. Nikamwambia hebu toka nje maana nitakupiga. Nimepata hasira kabisa, yani nataka kumpiga. Nikasema nitampiga mtoto wa watu. Alafu mama yake na yeye ni mafuta taa. Tutakuja kupigana. Nikamwambia toka. Akatoka yule msichana aliingia ndani, akabeba sabuni akaenda kuoga. Alivyokuja akaingia. Sikuchoka kumuuliza tena, nikamuuliza, Vai, umejipaka mafuta ndani babako alipo? Katoka amejipaka mafuta anang'aa. Kaniambia eh. Basi mimi jibu langu tu ni tiki. Nimejiwekea tiki sasa, hamna tena cha kuuliza tena. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi siwezi kukuruhusu kwenda beach. Hamna kwenda beach, mwambie baba yako hivi, ampigie mama yako simu. Uongee naye, mwambie mama ndo tunatoka. Usimwambie mama naomba ruhusa, mama ndo tunatoka, ili akwambie haya, ujue baba amefanyaje, ameaga.
Mimi nakukanya, alafu sio karibu sana na mme wa mtu, mme wa mtu anauma, labda nikwambie hivyo, maana sasa hivi naona kama mimi na wewe ni watu wazima. Maana kuna vitu nakwambia bado unavirudia. Sasa nikawa namuongelesha sasa kiutu uzima, sasa namwambia hivi, unajua watu wana ukimwi wewe? Wewe unadhani watu wote waliokufa na ukimwi unadhani wameutafuta kivipi? Ni hivi sasa unavyofanya. Basi akaniambia sawa. Akaenda ndani akaja akaniambia baba amelala. Nikamwambia haya sawa. Nimpigie mama yako simu kwenye simu yangu? Akasema ila baba akasema tukienda tukirudi atamwambia. Baadaye nikasema nisiingilie sana. Yaani nyanywaje simu sasa nimpe, na msichana anaonekana ameng'ang'ania. Labda ndo mazoea yao, wanatolewaga out na baba. Alafu nikimpigia huyu mama aniambie hivi, kwa nini umemdoubt mwanaume wangu? Maana mimi hajawahi kunihadisia, ni kukaa na mimi kunihadisia kuna ugomvi, mimi namsikia tu. Nasema hivi huyu baba amekataa kupiga simu. Mimi nikipiga simu mama akiniambia kwa nini unamdoubt huyo baba? Kusema ngoja labda ndo maisha yao. Yule msichana baadaye nikamzuia, akasema sitaenda tena. Siendi. Nimeshamwambia baba mimi siendi, aende mwenyewe. Ghafla nimekaa hapo nikaona ametoka na jeans. Mtoto kwanza akawa anamwaga maji. Baba anamwambia usimwage maji huku ndani. Unaona anamwagia nguo maji. Ghafla nikaona msichana ametoka na jeans na t-shirt. Nikaenda kuanika kwenye ile kamba kule nilipoanika boxer. Katupa pale juu ya kamba. Akarudi akakaa hapa mimi nilipokaa. Ghafla akaenda anaenda tu anaenda anaenda. Kajiuliza hivi, nikamwambia Zai, vai unashikwa na kichaa, mbona unatembea sana? Akasema hamna mapaa. Nikamwambia njoo tukae hapa chini, chukua game, nimekudownloadia game jipya. Amekaa hapo na mimi. Mimi nikapitiwa na usingizi. Kushtuka kuangalia Vai yuko wapi, niangalie ni saa ngapi, nikakuta simu yangu kaeka chini ya mto, hayupo. Nilipomkuta hayupo nikamwona huyu baba anatoka. Mimi nikamchukua mtoto wangu nikawa nimemkumbatia, nimelala naye hapo chini. Sasa tumegeukia kwa kule, nimemkumbatia hivi nambembeleza. Ghafla yule baba hayupo na mtoto. Nusu saa, lisaa. Huyu msichana hajawahi kwenda hata dukani akachelewa dakika 5. Huyu msichana ana hii tabia. Huyu mtoto yuko wapi? Kafungua mlango, wameacha mlango wazi. Maana wangefunga mimi si ningewauliza mnaenda wapi, na aliniambia aendi tena. Ameacha mlango wazi. Kafungua pazia nikachungulia, hamna mtu. Nikaenda huko nyuma sioni mtu. Nikarudi hapo. Nikakaa nikapata akili, huyu msichana atakuwa amenitoroka kwa sababu nimemnyima. Lakini pia siamini. Mbona ameondoka si hajavaa nguo? Sijamuona ni akiwa naekaeka kuvaa nguo, mbona kafunga tu ile kanga. Ghafla naangalia pale mwisho alipoanika ile suruali na hiyo t-shirt, maana zilikuwa ni mpya, amesema jana yake alikuwa anaturingishia ametoka kuzinunua huko, na ni maana mamake akija akimpa labda 10,000, anambia kanunue vimalapa, yani anaishi naye hivyo kama mtoto wake, yani kama mtoto alomzaa. Akaja kuturingishia. Kuangalia ile suruali na ile t-shirt haipo. Nikasema huyu amevaa, nikazunguka huku nyuma. Dirisha lao liko wazi. Nikaona zile nguo ambazo alikuwa amevaa yeye amezitupa kwa ndani. Ina maana na ule na dirisha liko wazi, ina maana mtoto yule alikuwa amevaa kikaptula bila shati bila viatu, lakini amekutana na mtu, amekutana na kaka mmoja hapo akiwa na yeye na huyo baba, wanaenda sasa hivi maeneo ya TANESCO. Amevaa viatu na nini. Maana yule baba naye akachukua hivi vitu akampa yule na yule kwa dirishani. Kwa hiyo mtoto alivalishwa huko nyuma, yule dada alivalishwa huko nyuma.
Ina maana wewe baba alikuwa na mtu wake, mwanaume mwenzie ambaye alimwandaa kwa ajili ya kuondoka na hao watu, si ndio?
Hapana. Huyu baba ameondoka na watoto mwenyewe, lakini akati anaondoka, maana yeye tulimuuliza akakataa. Lakini akati yuko njiani anatembea na mtoto kuelekea huko TANESCO, yule jirani yetu mmoja anaitwa Mudi amewakuta mtoto yuko mbele, yule baba yuko nyuma, wanatembea wanaelekea na TANESCO. Huyu mdogo wa miaka 3.
Huyu Samueli.
Yule binti alikuwa ishaondoka muda mrefu, ina maana kama ni yeye, sijui Mwenyezi Mungu ndo anajua ni yeye kweli kamchukua au sio yeye. Ina maana yule msichana alitangulizwa, nenda sehemu fulani kasimame nitakukuta. Lakini yule baba ameonekana akifuatana na mtoto akiondoka, lakini yule binti hakuonekana. Ina maana alitangulia labda au vipi?
Kwa tukio hili una wito gani kwa wanawake?
Jamani, sijui hata nisemeje. Sijui niseme tuwakague wanaume wetu, sijui niseme tusikubali wanaume, mimi sijui, kwa sababu kila mtu ana akili yake, kila mtu ana upeo wake, na kila mwanaume ana mfuata mwanamke kutokana na mwanamke alivyo. Kila mwanamke anachokipenda mwanamume ndo anatamani kukifata kwa njia hiyo. Kwa hiyo mimi naweza kusema tusio na wanaume nikawa nakosea, maana mimi leo kilichomkuta huyu dada kutongozwa siku 3, Kukaa siku 14 kubadilisha dini, kufunga na ndoa, siwezi kusema amekosea kwa sababu huwezi jua ni nini kilikuwa ndani yake, sijui. Lakini tuwe makini na watoto wetu. Mimi niliona kama ile siku akiwa anamwambia mtoto mrudishe mtoto, mrudishe mtoto, mrudishe mtoto, yani hapo pale alikuwa tunatakiwa tufunguke kichwa, ni anoti kitu kwamba hapa sio salama. Lakini kimaisha tu ya kawaida huwezi kuhisi haraka haraka kwamba atakuja kumbeba mtoto. Kwa hiyo ina maana sisi ambao hatuna pesa, watoto wetu watapotea, watabakwa, watauliwa, tutakuwa hatuna cha kufanya. Ili sisi tujione tuko sawa na matajiri, jamani tusaidieni mtoto wetu apatikane. Yaani tunaomba, hatufosi, tunaomba. Mtu yeyote anayesikia, mtu yeyote wa serikali, awe mdogo awe mkubwa, jamani tusaidieni, tumeteseka, tunateseka. Mtoto mdogo yule miaka 3 na huyo binti hatujui huyo binti huyo baba kamfanya nini au huyo mtoto amefanywa nini mpaka sasa hivi sisi hatujui. Tunachokiomba watoto wetu waje, maiti tuwazike. Tujue wameuliwa, wamefukiwa, tukawafukue, tuwahakikishe ni wao. Sisi yani kinachotokea chochote sisi tuko tayari. Lakini tujue kabisa watoto wapo hai, wamekufa. Anasema huyo mama Opa ndo amenisababisha mimi mpaka sasa hivi nakimbia. Maana yeye ndo amesema kwamba mimi nimesema naenda na watoto bichi. Alitumwa aseme. Maana mimi mpaka sasa hivi hapa naogopa. Nasema mtoto wangu saa yote anakuja kumchukua. Maana yeye anadili na rekodi, nasikiliza ameongea na huyo dada anaitwa Hawa, anafanya kazi na huyu. Anasema huyo mama Opa ndo amenisababisha. Mimi sijamsababisha. Mimi nimeongea ukweli, msichana aliniaga akasema anaenda beach na baba. Alafu mimi simuogopi. Yaani kama mimi nimeandikiwa kufa kwa ajili ya huyu mtoto, nitakufa. Mimi siwezi kuacha kusema ukweli kwa sababu atambeba mtoto wangu, ambebe. Maana hata huyo alopotea pia ni mtoto, lakini mimi nitasimama. Yaani hivi hata sasa hivi niambiwe niende nikasimame sijui wapi nielezee huyu baba ndo alisema anaondoka na mtoto. Licha mimi sijawaona wakifuatana. Ila kimaisha ya kawaida maelezo yanatosha tu kujua kwamba mtoto ni wa nani, kaondoka. Kwa hiyo hivyo mimi ndo ninachokijua, alisema ataondoka na mtoto kwenda bichi, msichana ndo aliniambia. Kwa hiyo mimi sikuwaona wanaondoka. Lakini eti matishio sijui mama Opa sijui nini, mimi simuogopi, namuogopa Mwenyezi Mungu tu. Na sitaki ulinzi wote kusema eti sijui nilindwe si nini, nitalindwa na Mungu. Alete watoto hapa, wao wamekufa hawajakufa, alete mtoto hapa. Sijifanya answari asiokuwa na akili. Sina mengi jamani, tusaidieni, mimi naondoka.